Bondia Vasily Lomachenko ameshinda kwa uamuzi wa pamoja katika pambano lake dhidi ya bondia Jamaine Ortiz. Kumbuka Lomachenko amerejea kutoka jeshini katika nchi yake ya Ukraine. Bingwa wa zamani wa dunia uzani mwepesi alijiunga na vita vya nchi yake baada ya kuvamiwa na Urusi, na alimchapa Marekani huyo kwa alama 115 kwa 113, 116 kwa 112 na 117 kwa 111 katika uwanja wa Madison Square Garden huko New York. Lomachenko ambaye ana umri wa miaka 34 sasa analenga pambano na bingwa asiyepigwa uzani mwepesi, namzungumzia Devin the Dream Haney. Ortiz ambaye ana umri wa miaka 26 alianza vizuri na Lomachenko alipata michubuko karibu na jicho lake la kulia mapema katika raundi ya kwanza, lakini bingwa huyo mara mbili wa Olympic alipata nafasi yake wakati wa pambano hilo likiendelea na kumaliza kwa nguvu katika raundi mbili za mwisho. Kumbuka hivi karibuni pia Lomachenko aliweza kuacha pambano lake dhidi ya George Kambosos Jr. na kuelekea katika vita kwa kuwa ana uchungu na nchi yake, katika stori ambayo tuliokuwekea hapa siku chache zilizopita. Unaweza kuisikiliza kwa vizuri zaidi. Huyu George Kambosos Jr. ni bondia ambaye pia alishawahi kucheza na bondia Mtanzania hapa, namzungumzia Isa na Mpepeche katika miaka ya hivi karibuni. Kwa hiyo ndio hivyo, Lomachenko kwa sasa anamtaka bingwa wa WBA, WBC, WBO na IBF uzani wa right David the Dream Haney baada ya kupata ushindi huo wa majaji wote dhidi ya bondia Jamaine Ortiz. Kumbuka amerejea katika ngumi, kwani alienda kujiunga katika mapambano ya vita ya nchi yake ya Ukraine kufuatia uvamizi wa Urusi. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekifanya Lomachenko? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kutufollow au unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter za 1news Tz na TikTok ya 1news Tz. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter pamoja na YouTube channel. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi ama kutu DM, kutuachia mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe katika ujumbe mfupi utakaotuandikia katika sehemu ya message na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.